السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى طاعته ومتابعة الرسول عليه الصلاة والسلام، ولقد فاز المتقون. Enyi waumini, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwaamrisha watu wote, na kwa sababu yake basi akawaumba watu wote ili wapate kumwabudia yeye, wapate kumcha yeye Allah tabaraka wa taala. Na wale ambao watasimama katika hilo na kujiepusha na makatazo yake, basi hao ni wenye kufaulu fi daraini, dar dunya wa dar al-akhirah. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika wakati umezunguka, umekwenda, umerudi tena. Kahaiatihi yauma khalaqa as-samawati wal ard, kama vile utaratibu wake na namna yake toka siku ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi akauweka wakati ni wenye kuzunguka, ambapo inaanza mwanzo kisha inakwenda inaisha kisha anarejea tena. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asanatu 12 shahr, mwaka una miezi 12, ambapo kwa maana kuna mwezi wa kwanza na mwezi wa mwisho ni mwezi wa 12. Akaitaja Bwana Mtume sallallahu akasema, minha arba'atun hurum, katika hiyo kuna miezi miwili mitukufu, thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu ni miezi iliyoandamana iliyofuatana, Dhulqaada, Dhulhijja wa Muharram, kwamba hii mitatu imeambatana pamoja. Dhulqaada umepita, mwezi wa Dhulhijja umepita, na mwezi wa Muharram ambao ndio huu tuko nao. Kwa tumo ndani ya mwezi wa Muharram ambao ni mmoja wa miezi minne mitukufu. Wa Rajabun mudharru baina Jumada wa Shaaban, na mwingine wa nne ni ule mwezi wa Rajab uliomo baina ya Jumada na mwezi wa Shaaban, ambapo ndani ya muda huu kama ilivyokuwa ada, maelekezo yetu na saa zetu na mafundisho yetu ni watu kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hii, kama vile ilivyokuwa katika miezi mingine kufanya maasi, bali tudumu katika taa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahamuni ya kwamba kwa hesabu ya tarehe al-Hijri tuko katika mwaka mwingine wa 1447 Hijiria, iliyotangulia 46 imepita. Manake ilianza 46 ikazunguka ikafika mwisho ikawa imekwisha. Sasa imeanza tena 47. Inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ardh. Muda zama zimezunguka kama vile utaratibu wake toka siku Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Kwa hakika ndani ya mzunguko huu wa nyakati hizi tumekabiliana na kheri nyingi mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwa kheri nyingi mno. Katika kubwa na hizo ni kheri ya kuwa ni Waislamu, tena Waislamu masalafi wenye kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ala fahmi salafi umma. Hii ni katika ile kheri iliyokuwa kubwa mno, katika kheri ambazo ndani ya mwaka mzima Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kheri hizo. Lakini si hivyo tu, bali vile vile tumekabiliana na changamoto mbalimbali za mtu mmoja mmoja au za jamii ya eneo fulani au kwa dunia au duniani kwa ujumla. Katika hizo ni kwamba sisi tu katika markazi zetu hapa kabiliana na kuondokewa na wapenzi wetu, kewa na mashehe zetu, maimamu zetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakhtari, amewachagua kwa utaratibu na makadirio aliyoweka wao, walikuwa ndio mwisho wao katika mwaka ule uliopita wa 1446. Kwa hakika wamekwenda zao kwa makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matukio makubwa kwetu sisi, kwa sababu ni watu ambao tuliishi nao tukafanya nao kazi ya da'wa inakaribia miaka 20, simamia kufundisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'anil Karim maa sunna maa mutuni alilmiya, simamia kuziendesha marakizi zetu ambazo zinatoa vijana wetu wanatoka na kuwa ni madai, kuwa ni walimu na mashehe katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, mikoani, wilayani na vijijini. Watu ambao wamekuwa nao katika hilo, katika hali ya ukweli wa sidq wal amana, kisha wakawa wameondoka. Kawaida kwa mwanadamu inakuwa ni msukosuko, na maana wakaitwa msiba. Hayo yamepita na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakadiria, na tushasema kwamba qaddara Allahu wa ma shaa faala, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Si hivyo tu, bali vile vile ndani ya mwaka huu ambao tumeuanza, mwaka 1447 Hijiria, juzi tumeondokewa na shekhe wetu Al-Sheikh Al-Allama Al-Mujahid An-Naqid Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, ambaye alisimama katika kuieneza dawa hii, kuitetea dawa hii na kukabiliana na yeyote yule katika ulimwengu huu anayesimama kwa ajili ya lengo la kutaka kuchafua dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa lengo la kutaka kuichafua sunna, kwa lengo la kutaka kuwachafua wana sunna. Alisimama na alikabiliana nao kwa muda wa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 60, kwamba rajulun al-allama rahmatullahi ta'ala alayhi alisimama kwa ajili ya kuilinda sunna, na matunda yake yameonekana, matunda yake yameonekana, yameenea. Miongoni mwa matunda yake ni talabatul ilm kuenea duniani, hivyo hivyo na kukua kwa ilmu ya jarh wa ta'dil, kwa sababu yeye kama alivyokarrir ulama kwamba yeye ni hamilu rayat aljarh wa ta'dil, kama qarra dhalika al-allama al-muhaddith Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, akimwambia kwamba aliyebeba gurudumu hili, bendera hii ya jarh wa ta'dili, ya kukosoa kwa ajili ya Allah na kuadilisha na kuzaki kwa ajili ya Allah katika zama zetu tulizokuwa nazo, limebebwa na Shekhe al-Allama Dr.
Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala wa rahima jamia shuyukhana, na Allah warehemu wote mashekhe zetu na Waislamu kwa ujumla. Kwa hakika kwamba tumeingia katika mwaka huu tukiwa na hilo kwamba sheikhuna Asadu Sunna aliyetetea kwa hela zote, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemkhtari kama alivyoakhtari mashekhe zake kina Sheikh Ibn Baz, kina Sheikh Al-Albani, kina Sheikh Uthaymeen, kina Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhim, ambao Allah amechagua tumerejea kwa naye vile vile, njia ndio hiyo hiyo, na sote kwa pamoja njia yetu ni hiyo. Kitu tunamzungumzia yeye kwamba ni tukio, kwa sababu ni tukio ambalo limewagusa Waislamu dunia nzima, kuanzia wale ambao sisi wapenzi wake, wanafunzi wake, hivyo hivyo na wale maadui zake, adai sunna, adai manhaj, hivyo hivyo. Kwa maana halikuacha mtu tukio hili kutokana na ile nafasi iliyokuwepo, kwa sababu unaposimama ukatetea sunna, maadui watakuwa wengi mno. Maadui hao na wengi katika hao wanakuwa ni waongo, waongo na wenye kuzua ili kumkandamiza. Lakini Al-Allama Rabi'i rahmatullahi ta'ala alisimama akafanya kazi yake kama alivyosimama shekhe zake waliotangulia. Almuhimu, hii ni musiba ambao umewakumba ahli sunnah wal jamaa. Kila mmoja ihtimam kwa msiba huu umeingia majumba yote duniani kote. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii yote ya mashekhe wote, masalafu wote, kila mmoja anasema lake, analia, ananunika, anahuzunika. Lakini yote haya ni kwamba tufahamu fika ya kwamba yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa hakika fahamuni ya kwamba Waislamu, salafu na Waislamu kwa ujumla, kila nafsi itaonja umauti, hamna namna. Kitendo kwamba nafsi hiyo ipo ala wajhi al-ardh, basi itaonja umauti, ni muda tu kwa yale makadirio aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama tuwafauna ujurakum yawmal qiyamah, na hakika mtalipwa nyinyi ujira wenu siku ya Kiyama. Mtalipwa ujira kwa yale mliyoyatenda hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja atamlipa ujira wake, waliotangulia, waliopo na watakaokuja. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza, yule ambaye atakayekuwa mbali na moto, basi mtu huyu wa udkhila aljanna faqad faza, mtu huyu atakuwa amefaulu. Na kuwekwa mbali na moto ni kwa yale matendo kwa mujibu wa itikadi. Je, itikadi yako ni itikadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? A'malu, matendo yako ni matendo yanayoafikiana na sheria ya Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahamuni ya kwamba wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia, haya maisha ambayo tupo si chochote isipokuwa ni starehe yenye kughururisha, yenye kumghuri mtu, yenye kudanganya. Haya, unaona kila mmoja vile Allah alipomruzuku kuanzia mali na watoto na siha, lakini fahamu vyote hivi ni mataul ghurur, ni starehe ambayo yenye kudanganya. Sasa usidanganyike na haya, ukaona una afya njema, ukajiona kwamba wewe umejikusanyia mali nyingi, ukajiona kwamba wewe ni mtoto wa mkubwa fulani, ukajiona wewe umepata cheo kwamba wewe ni cheo chako kadha. Haya yote haya wewe yasikughururi, rejea kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia leo hii tunawazungumza watu, tunamzungumza al-alama wa Sheikh Fadilatu Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Limadha katika membar? Ni kwa sababu ya kazi aliyoifanya, si kwa lingine, kwa sababu ya jina la, bali ni kwa sababu ya kazi. Wangapi katika ndugu zetu wametangulia mbele ya haki, wala hatujawahi kuwagusia hapa, lakini tunawagusia kwa ile kazi walioifanya na ile athari walioiacha, ambayo athari hiyo kila mmoja aliyekuwa karibu na aliyekuwa mbali anaiona na inamdhihirikia hiyo. Na kama ulikuwa hujui, basi leo ndio ufahamu hivyo kwamba kulikuwa leo hii yarhamuhullah Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali ambaye alifanya kazi hii, kazi ya dawa na kazi hii ya kupeleka mbele manhaji salafi.
Ambapo yeye ndio aliyekuwa mlezi wetu katika zama hizi baada ya mashekhe zake kutangulia, mlezi wa mashekhe wa masalafi Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala, lakini yeye ametangulia. Sasa tufahamu kwamba licha ya watu kwamba wanaochungaza na fahamuni, hii ni njia ambayo aliyepita amepita, ametangulia, amepita Nabii na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Amefisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ile tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka wa 11, kwa maana kwamba Rabiul Awwal amefishwa Bwana Mtume sallama ndani ya mji wa Madina, wadufina fiha. Huyu ni Mtume sallama. Hivyo hivyo al-khulafa ar-rashidun nao wakapita hivyo hivyo, wakaja al-a'immatul ajilla nao hivyo hivyo. Kwa leo ni mkondo kikubwa tu fahamuni kwamba ni namna gani wewe kwamba matendo yako itakuwaje, yale matendo yako tengeneza yale matendo yako. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba umauti. Aliyeumba umauti kwa maana wewe kabla ya kuwepo kwako duniani wewe ulikuwa haupo, hukuwepo duniani wewe kabla mwaka wako uliozaliwa mwaka wa 50, mwaka wa 45 wewe haukuwepo. Kabla wewe umezaliwa mwaka wa 70, mwaka wa 70, mwaka wa 68 wewe haupo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala aujadaka min al-adam, akakuleta baada ya kuwa wewe haupo. Fahamu hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza mauti, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Je, haikupita muda mrefu mno kwa mtu huyo hakuwa ni mwenye kutajwa hapa duniani. Viumbe hai, dunia ishaumbwa na utaratibu wake ule ule, kahaiatihi yauma khalaqa samawati wal ardh, unaendelea. Lakini mtu kama mtu hakuwepo mpaka alipokuja kuumbwa baba yako Adam alayhi salam. Alipoumbwa kisha aumbwa mama yako Hawa, kisha baada hapo akatokea alotokea, wakashuka duniani sasa na kuanza mambo ya uzao na kupatikana mwanadamu, mwana wa Adam. Maana hiyo mwanzo kutokuwepo, kisha kawepo hapa duniani. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, kisha akaumba uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awatie mtihani nyinyi, awaangalie ni nani katika nyinyi mwenye matendo mazuri. Kwa mashindano yetu tushindane katika matendo mazuri, matendo mema, kushikamana na matendo mema, kushikamana na tauhidi, kumpwekesha yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudia yeye tu pasi na kuabudia chochote. Hivyo hivyo kumfuata na kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndo amewekwa pale, tumuige pale. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa haya kwenda kwa utaratibu huo ndiyo kufanya matendo mema na kujiepusha na mabalaa na maasia yote. Na mtu anapotumbukia katika balaa au katika ovu, haraka sana atubie kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mcheni Allah. Waltanzuru nafsum ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie ni kipi ambacho imetanguliza kesho, ni kipi minal a'mali salihat, katika matendo mema ambacho umekitanguliza. Ihesabu nafsi yako, nafsi yako unaijua vizuri kabisa. Lil insana ala nafsihi basira. Sasa hesabu ni kipi kile ambacho ulichokitanguliza, ni amali saliha zipi wewe umetanguliza, na ikiwa ni chache, kwa nini ziendelee kuwa chache aliyakuwa wewe Allah amekutunuku umri, amekutunuku maisha, siha na afya unayo. Walio waltanzur nafsu ma qaddamat alghad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mcheni Allah, muogopeni Allah. Eka Allah huyu ni khabirun bima ta'malun, ni mwenye kujimjuzi kwa yale mnayafanya.
Hayo yote mnayafanya, mambo mema au kinyume chake, yeye ni khabirun. Sasa wewe angalia nafsi yako kuwa ni matendo gani umeyakadiria. Lazima baadhi yetu watangulie kufa, iwe sasa hivi, iwe baada ya muda, iwe jioni au kesho. Sasa wakati nasikia ukumbusho huu, yaangalie matendo yao, ikiwa bado yale matendo, ongeza matendo mema, ongeza matendo mema, kuanzia hayo ya tauhid wal ikhlasi, kuanzia hayo zile matendo mema baina yako wewe na waja wenzio, baina yako wewe na majirani, baina yako wewe na wanajamii kwa ujumla, ambayo hayo ni min a'mali saliha. Yasipite haya yakawa yanaondoka, la, bali yawe yanatufundisha. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale ambao waliomsahau Allah, Allah akawasahaulisha nafsi zao. Wao wenyewe walikhtari, walichagua kumsahau Allah, wakaamua kufanya mambo yao, shughuli zao zimewashughulisha asubuhi na mchana. Wao wanaangalia mambo yao, wakamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, hawamwabudi Allah, hawamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. Nini kilichotokea? Fa ansahum anfusahum, Allah akasahaulisha zile nafsi zao, wakawa ni yale yao tu, hali ya kuwa ule umauti, ule mwisho wao katika wajhi la ardhi hapa duniani unakaribia, na mwanzo wao wa kuanza na maisha ya barzakhi unakaribia. Sasa msiwe na hao, msiwe kama hao, kwa sababu hao ulaika humul fasiqun, hao ni waovu, watu wenye silka hiyo, wenye utaratibu huo na mwenendo huo, hao ni watu waovu. Kwa hiyo wewe Muislamu usiwe min jumla ya watu waovu. Rejea, matukio haya makubwa yanatokea, yanatuzindua. Tuzinduke kwa maslahi yetu sisi wenyewe, kila mmoja kwa nafsi yake. Zindukeni. Wanaondoka hawa leo hii inakuwaje? Ikiwa vipenzi wa Allah anaondoka mina auliya illahi, je, sisi inakuwaje? Angalia, hesabu matendo yako. Yakulu Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar ahad al-abadi al-arba anasema, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi, siku moja Mtume sallam alinishika mabega yangu. Na hii ni katika min turuqi tadris, ni katika njia za ufundishaji na kuonesha ihtimam na vile vile kurakizi yale maarifa kwa yule mtu ambaye unampa maarifa, mpaka anakumbuka kwamba Mtume sallama alinishika ya mabega. Aliponishika akanambia, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ewe Abdullah ibn Umar, wewe ishi hapa duniani kaannaka gharibun, kama vile mgeni. Umesafiri, umeenda nchi ya watu, mnasafiri nyinyi, mnaenda Dubai, mnaenda China, mnaenda Uturuki, mnaenda Dodoma, mnaenda Singida, Mtwara, hakadha. Lakini unajua kabisa kwamba mimi kwetu makazi yangu nimeyaweka yako Dar es Salaam au yako mkoa fulani. Kwa hiyo huko unapokwenda, mfano kuna watu wametoka mikoani wapo hapa, wanajua kabisa sisi hapa ni wageni. Swala ikisha tu watakalia vipando vyao, wataenda kupanda vipando, waende zao, warejee makwao. Nani huyo? Gharibu ni mgeni, au abiri sabil, au mpita njia. Mpita njia awezi akang'ang'ania sehemu alikuta kuna mti, ule mti kuna kivuli, akakaa kivulini kwa ajili ya kupumzika muda mchache, alafu baada ya muda akaamua kung'ang'ania, bwana vipi, mimi siondoki kivulini hapa. Huyo atakuwa majnun, kwamba anajua kabisa hapa nimepumzika tu, lakini mimi naendelea safari yangu. Mtume sallam anamwambia Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi hapa duniani ikiwa kama wewe mgeni au mpita njia, kwa sababu dhamana ya uhai haiko mikononi mwako. Ujanja wako wote uliokuwa nao, umjini wako uliokuwa nao, dhamana ya uhai na siri yake wewe haiko mikononi mwako, iko mikononi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ni mgeni, wewe ni mpita njia hapa. Utaondoka kama ulikuja ukazaliwa, na utaondoka, utakufa. Sasa ishi kwa utaratibu huo. Akawa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma yakikaa akikumbuka yale maneno ya Mtume sallama, ikawa anasema akiwaambia watu, idha amsaita fala tantadhiru sabah, Unapoamka asubuhi usisubiri wewe tena, ukiingia jioni usisubiri asubuhi, jua likichwa wewe usubiri asubuhi. Bwana unajua asubuhi ukisikia najua asubuhi basi insha Allah taala, lakini ujue kabisa kwamba kwa kiza hiki kimeingia, ile jua la kesho mimi sipo. Sawa, mimi ni mgeni au mimi ni mpita njia, wakati wote namaliza safari yangu. Wa idha asbahta fala tantadhiru almasaa. Hivyo hivyo unapoamka usisubiri jioni. Kuona kwamba jua kuzama kufika magharibi linakwenda linaondoka ile, kufika magharibi takuwa sisi hatupo, chaondoka. Ukiishi hivi, ukiishi kwa utaratibu huu, basi utakuwa na adabu na heshima ya wakati wako. Hivyo hivyo utakuwa ni mtu ambaye unayatengeneza mambo yako pasi na kumsahau Mola wako Allah tabaraka wa taala. Kwa haya matukio kuzunguka miaka, mwaka umekwenda umeisha, umerudi mwingine, umekuja mwingine, ule ushaenda. Haya matukio ya misiba kwamba yawe ni mambo ya kutukumbusha sisi tukumbuke, na ndiyo hikma ya kuwa kuna visa ndani ya Qur'ani ya matukio mbalimbali ya yale yaliyotangulia kabla ya Mtume sallam, na matukio fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, na matukio ambayo yatakayokuja baadaye yameelezewa ndani ya Qur'an. Yote haya yanataka sisi kwamba iwe ni mauidha kwetu sisi na iwe ni ibra, ni mazingatio, sio vile vitu ambavyo vinapita tukaona kwamba hii ni hikaya tu, hizi asatirul awwalin ni ngano za watu wa kale tu, sio tu hapana, bali kwamba ni kukuzindua na ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, huruma yake kwa waja wake kuwazindua. Kuliko ingekaa hivi hivi, ingekuwa sasa watu wanakufa katika jahali wal kufur washirki wal bid'a, lakini kwa kukumbusho watu wanaachana nayo, wanatubia na kurejea katika usawa. Kwa fahamuni haya matukio yawe ni matukio yenye kutukumbusha sisi kwa matukio ni makubwa sana, na yote kwa yote mwisho tutasema kwamba qaddara Allahu wama shaa faala, inna lillahi wa inna ilaihi. Awajalie mashike zetu, awajalie, awarehemu mashike zetu, na ajalie makaburi yao kuwa ni moja ya viwanja peponi, kuwa ni raudha min riyadh aljanna. Hivyo hivyo aje wafufue pamoja na manabii na watu wema, wasiddiqin na watu wa kweli. Omba Allah subhanahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina.